Naitwa Tobias Mesanga, ni mwanasheria lakini pia mkuu wa programu Jukwaa la Katiba Tanzania. Ya siku hii ya leo tuko hapa Mwanza kwa ajili ya hili kongamano la katiba, tukiwapa fursa wananchi wa Mwanza, hasa wananchi wa tasnia ambazo mara nyingi hazipewi nafasi kwenye mijadala hii ya katiba. Sasa sisi tumekuja na dhana ya kuhakikisha kwamba yale makundi ambayo tasnia zao mara nyingi hazipewi nafasi kwenye mijadala ya namna hii basi tuyafikie. Na hapa kama wanahabari mmeona wengi ni makundi ya kutoka mamalishe, bodaboda, makundi ya wakisha watu wa nani wavuvi. Kwa kweli tumejitahidi kuhakikisha kwamba haya makundi ambayo hayapewi nafasi basi yapate fursa kwenye mjadala mzito, kwa sababu mara nyingi hii mijadala imekuwa ikihodhiwa zaidi na wasomi na watu maarufu. Sasa sisi tumesema hapana, lazima turudi chini kwa wananchi ambao ndo wenye wanaoishi kwenye maisha ya uhalisia na ambao wanajua shida nyingi za Watanzania ambao hasa ni wao wenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio lengo la kushusha mijadala yetu kuja kuhusisha makundi ya namna hii. Na kwa hiyo sisi tumefurahi kwa siku ya leo, tumewapa nafasi wao zaidi na wametoa maoni kama mmeona, wameonyesha hisia zao, na hii ndio matarajio yetu, ili katiba nayo kuandikwa na wale wanaofuatilia basi wajue ni nini Watanzania wanatamani kwenye nchi yao, hasa kwenye sheria kuu kwa maana ya katiba ambayo tunatamani mchakato urudishwe na mara moja Watanzania waandike katiba ya shauku yao.
Kwa majina naitwa Angelina Chumo, natoka chama cha watu wenye ualbino mkoa wa Mwanza. Napenda kusema kwamba kwenye haya mafunzo au ili kongamano, nilichovuna ni kwamba kwanza inaandaliwa katiba mpya. Tuliendelea na katiba ya zamani, lakini katiba ya zamani, cha kwanza nimegundua kwamba sio katiba yetu, ni katiba tulioletewa na Waingereza. Sasa ile katiba tulioletewa imejaa viraka vingi. Vile viraka ni kwamba tukienda kwenye katiba mpya, mambo yaliyoko kwenye katiba mpya yametoka kwa sisi wenyewe wananchi. Kwa hiyo kama yametoka kwa sisi wenyewe wananchi, ninaamini kwamba hata kama kutakuwa na mapungufu nafikiri yatakuwa ni madogo sana, kwa sababu ni katiba iliyotengenezwa na sisi wenyewe wananchi.
Mimi naitwa Bituro Kazeri, natoka kwenye taasisi ya wasosiolojia Tanzania, na sisi kama taaluma tunashughulika na matatizo na maisha ya watu katika jamii, na kwa taaluma yetu katiba na sheria zote, na kwa bahati mbaya nchi hii hakuna sheria hata moja ambayo imetoka kwenye misingi ya mila na desturi za jamii yetu. Na kwa kuwanukuu wanafalsafa wa zamani na wa sasa, wanaamini kitu sheria na katiba, na sheria na katiba ikiwa mojawapo ya sheria. Sheria ni takwa la watu wenye mamlaka, si takwa la watu ambao hawana mamlaka. Hiyo ni kanuni ya asili na haiwezi kupinga, na inaonyesha kote, na itaonyesha kama walivyotueleza kwenye mchakato wa katiba yetu hapa, wa nchi zetu zote zilizotawaliwa zilipewa uhuru pamoja na katiba iliyoandikwa na watawala wenyewe. Ndio utaona msingi kwamba, na turudi nyuma tu, Mwenyezi Mungu alipoumba nchi hii, dunia hii, hakuleta sheria, alitupa tuishi tu. Lakini alipotaka kuleta sheria zile amri 10 hakutushirikisha, alimtuma Musa tu wapelekee. Kwa hiyo na akasema anasubiri atakayezifuata atakuwa rafiki yake, na ambaye hatazifuata atapata adhabu yake pia. Hivyo ndivyo katiba ilivyo pia katika sheria zetu. Kitu kimoja ambacho hatutaki kukubaliana, na utaona tuna mifano. Watu wanatoa mfano wa katiba ya South Africa, lakini tunaona ilipowafikisha sasa. Watu wanatoa mfano wa Kenya wana katiba nzuri, lakini tunaona Kenya walipo sasa wana matatizo makubwa kuliko pengine hata ya kwetu. Kwa mimi ninachofikiria ni kwamba kama tunataka kutengeneza utaratibu wetu wa maisha, Maana katiba ni utaratibu wa kuendesha serikali tu. Sawa? Sio utaratibu wa kuendesha maisha yetu. Ndio maana sisi katika maisha yetu ya kawaida unaamka unajifanyia shughuli zako ili mradi Mungu akakuwekea uhai wake, utafanya chochote unachoweza kufanya nini unachoweza kufanya. Kwa hiyo kutegemea kwamba katiba itatatua matatizo yaliyopo leo hapa, kwa kweli sio. Ndio unaona kwa mfano wengi wanaokwenda kuongelea katiba wanaongelea mamlaka ya rais, wanaongelea uchaguzi utafanyikaje, wala hawaongelei elimu, shule, wala maisha ya kawaida, wala mtu atalima wapi. Hawaongelei hata mahusiano yetu. Kwa mfano katika nchi katiba inatupa uhuru wa kutunga sheria, lakini leo tumetunga sheria, sawa, ambayo inampa mama aliyezaa mtoto kumnyonyesha miezi 3, wakati sayansi inasema mtoto anyonye miezi 6, si ndio? Kwamba ndani ya miezi 3 mama yule likizo inakatazwa, anaenda kazini na anatoka nyumbani saa 5, saa 11 alfajiri, anarudi saa 5 usiku, na maziwa ndio chakula cha mtoto aliyezaliwa ndani ya miezi mingapi? Yaani toka mwezi wa kwanza mpaka wa sita chakula cha mtoto ni nini? Ni maziwa. Lakini sasa huyu mtoto anaambiwa ale mlo huu mmoja kwa siku saa 5 usiku. Sasa hizo ni sheria ambazo ziko hapa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.